Majukumu ya tume. Hapa nimechukua tu yale majukumu ya msingi ambao majukumu hayo yameelezwa katika kifungu cha 4, kifungu kidogo cha kwanza, cha pili mpaka cha 4 cha sheria yetu sura ya 171, ambao majukumu hayo ni kufanya mapitio, pia kufanya utafiti, pia kufanya tathmini ya utekelezaji wa sheria kwa lengo la kutoa mapendekezo kwa serikali kwa ajili ya kuhuisha na kuboresha sheria husika au kupendekezwa kutungwa kwa sheria mpya. Lakini pia tuna jukumu la kutoa elimu ya sheria kwa umma, ambayo lengo la kutoa sheria kwa umma ni kuuelimisha umma kuhusu wajibu na haki za wananchi, mabadiliko na maboresho ya sheria mbalimbali na maendeleo ya sekta ya sheria kwa ujumla. Hilo ni jukumu letu. Sehemu ya pili ya wasilisho langu ni mapitio ya utekelezaji wa mpango na bajeti. Sasa hapa ndo kwenye kioo chenyewe tulioyafanya, tunajitathmini, tunajitafakari. Ukiangalia hiyo picha hapo, kuna kitu ambacho unaweza ukakiona kwamba hawa hapo ni timu, kuna vision ndo ile dira, lakini kuna skills, lakini kuna success, kuna goals. Kwa hiyo hapo inaonyesha kwamba kila mmoja kwenye taasisi ana skills, ana ujuzi tofauti tofauti, lakini ili kufikia malengo na kupata kile ambacho tunakitaka lazima mfanye kazi kama timu. Ndo lengo langu la kwenda kufanya ile zoezi dogo tulilofanya pale chini. Tunaweza tukashirikiana kwa pamoja. Je, pale tumejifunza nini?
Tawanyika.
Tumesogeleana.
Kimbie.
Tumesogeleana, nitawanyika hiyo kamba, yani hiyo mduara ubaki iwe juu hivi.
Iwe juu.
Bado tawanyikeni.
Watu wenyewe hata mnyanyui.
Tunyanyue. Unaona wenzetu walivyonyanyua juu.
Mosi, tembea kwa mwendo wako, hata kudesea.
Kwa hiyo yale maji kwenye glasi ndo vision yetu au malengo pale, ndo yale tunataka tuyafikie yale malengo ambayo ni ya kunyanyua mpaka tufike na turudi salama, unaona. Lakini kwenye pale tunajifunza kwanza kabla ya kunyanyua, inabidi mplan, mpange mtashikaje. Kamba zilikuwa 6, nyingine zilikuwa 7, lakini tuko watano. Kwa hiyo kuna mmoja itabidi ashike mbili, si ndio? Lakini tunajifunza communication, mawasiliano, effective communication. Too much communication, too little communication inaweza kuleta mvurugano, unaona. Lakini tunajifunza monitoring. Tulikuwa tuna monitor pale. Tulikuwa tuna monitor. Lakini tumejifunza kujitathmini. Tulijifunza, kuna mambo ambayo tulijifunza ikiwemo mtaji mahusiano. Mtaji mahusiano ni kitu muhimu sana. Takumbuka kwamba wakati tunaanza kutekeleza bajeti yetu tuliidhinishiwa bilioni 2.4 za matumizi mengineyo. Lakini wakati tunaendelea mbele mwaka huu mwezi wa pili nakumbuka, au mwezi wa tatu mwanzoni, baada ya kwenda kuzungumza tulipewa bilioni 1 milioni 32,787 kwa ajili ya kununua yale magari matano. Unaona? Tumepewa pesa. Tumepewa pesa za kununua magari, tukaambiwa tufanye mchakato wa kupata kibali na nini tupewe pesa. Kweli osia mwezi wa tano tukapewa hela ya kununua magari. Kuna swala la kupewa la kuwa na hela, afu kuna swala la bajeti. Kwenye bajeti hatukuwa na kifungu cha kununua magari. Sawa sawa. Wale maafisa bajeti wangu wanajua kwenye mafunzo ya mwezi wa tisa, wa saba, wa tisa nafikiri tulifundishwa kuna swala la budget, la kuwa na budget, na kuna swala la kuwa na fedha. Unaweza ukawa na budget na usiwe na fedha. Kwa hiyo tulikuwa tuna fedha lakini hatuna budget, hatukuweka kununua magari. Lakini pia kwenye mtaji mahusiano, wakati mwingine OC imekuja, watu wanaenda kufanya kazi, kama mnavyojua kunakuwa na changamoto za hapa na pale. Lakini mtaji mahusiano unafanya wakati mwingine namuona mhasibu mkuu pale anahangaika, anapiga simu, anafuatilia, jamani, watu wangu wameenda kwenye kazi, hela mpaka sasa hivi haijafanya nini, haijatoka. Lakini kutokana na mahusiano wanatuachia. Unaona?
Kwa hiyo ndio kitu ambacho nilikuwa naona ni muhimu tujifunze pale. Masuala ya mawasiliano, masuala ya mahusiano ni muhimu. Vipaumbele katika mwaka wa fedha uliokwisha 2023/24 vilikuwa ni kufanya tathmini ya utekelezaji wa sheria, na katika eneo hili la tathmini tulipanga kufanya tathmini katika kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya, lakini pia tulipanga kufanya tathmini katika mfumo wa sheria unaosimamia usafiri majini. Tulipanga pia kufanya mapitio ya mifumo ya sheria ambayo ilikuwa ni mfumo wa sheria wa usimamizi wa haki katika mahakama za mwanzo, makosa ya hujumu uchumi na muunganiko wa wadhamini. Lakini pia tulipanga kuwajengea uwezo watumishi wa kada mbalimbali na kuwaendeleza katika mafunzo ya muda mrefu na mfupi. Tulipanga kuendelea kutoa elimu ya sheria kwa umma katika vipindi vya redio, runinga, vipeperushi na majarida. Lakini pia tulipanga kuboresha mazingira ya kufanya kazi kwa kujenga ofisi ya tume na kuongeza vitendea kazi.